Nikakuja nikauliza mtoto unga, akaniambia hajui. Nikamwambia hiyo unga ilikaa siku 4 kwa kabati, mbona leo ndio hakuna? Kama hata umetumia kama mtu mzima, niwaambie umetumia, umepika lunch, niwachane nayo. Nikaona hatuelewani, akanijibu tu wewe tafuta tu hizo vitu zako, mimi sijatumia unga yako. Mimi nikachukua chakula nimebaki nikafunika, nikaacha kama amechukua mattress ameweka chini. Si mimi nikaingia huko nikaenda kulala. Nikajua pia amelala. Kumbe ametoka usiku. Sasa mimi saa 12 vile namshanga hawa wawili, nikasema saa 12 imefika, amkeni mvae. Kufika huku watoto wamefika huku saa 12 hiyo, wakasema mama Anna yuko hapa. Nimekaa hapo kwa kitanda, nikasikia wamama wanaongea, nini mbaya? Nini mbaya? Sasa si nikasikia uoga juu yenye watoto wameniambia Anna yuko hapa. Nikatoka nje haraka. Nikaamka huko kwa kitanda, nikakuja huko haraka, nikafungua, nikashika mlango, nikapata mlango pia imefungwa na huko ndani, huko nje. Nikajichungulia hapa, nikaita mwenye jirani yangu mwingine alikuwa hapa kwa choo, nikamwambia nifungulie. Ye mwenyewe akikuja ananiambia, kwani mtoto wako siku hizi anaendanga kwa baa na kunywa pombe? Nikamwambia hapana, mimi sijui. Nikajaribu kumwambia mkono ndio hii naona, so nifungulie kwa huku nione vile hao walikuumiza. Mtoto akakataa. Akasema nikufungulie uone utafanya nini. Wachana tu na mimi. Mimi nikamwacha. Haya, kama leo tu Saturday hivi nimetoa manguo nafua. Akakaa hapo. Ananiambia aje, mama si unifulie. Mimi nikamwangalia nikamwambia hapana, siwezi kukufulia. Enda utafute watu wenye vile ulitoka usiku peke yako bila kuniambia hata unaenda wapi. Watu wenye walikupiga au wenye walikuumiza, enda waite kama unawajua wakufulie, siwezi kukufulia. Sasa hivi umejifanya umekaa hapa ati mkono imeumia ati nikufulie, siwezi. Siku hata nakufulianga. Tukajibiana hivyo.
Ila kulingana na picha za CCTV tulizo nazo zinaonyesha Maigo akiingia nyumbani kwake saa 8 na dakika 27 usiku wa tarehe 15 Septemba na taa ya nyumbani kumulika hadi saa 9 na dakika 9. Dakika 43 baadaye, ambapo taa tofauti na ile ya nyumba inawaka kwa sekunde moja kisha inazima nje ya nyumba, na baadaye kivuli kinaonekana kwa dirisha saa 9 na dakika 49 na kufifia tena.
Anasema yeye anasema hata venye alimstab, anasema alimstab miguu tatu na pia akafaint. Walilala wote hapo. Venye watu walisema ni asubuhi sijashtuka.
Lakini taarifa za upasuaji wa mwili wa marehemu zinakinzana na ushahidi wa Adhiambo. Mwanapatholojia wa serikali Johnson Oduor aliripoti kuwa marehemu alikuwa na majeraha 25 makali yakisimulia mashambulizi yaliyotekelezwa kwa muda. Aidha, ripoti hiyo ilifichua majeraha viganjani mwa marehemu kuashiria kuwa alijaribu kujikinga dhidi ya mashambulizi yale.
What we found that he had been stabbed multiple times, yeah. And we calculated a number of stabs which were up to 25. He was stabbed 25 times, and what killed him was actually internal and external bleeding.
Adhiambo anadai kupiga kamsa alipopata fahamu kando ya mwili wa Maigo. Adhiambo alitoroka nyumbani kwake Maigo na kukwaruzwa na ua kabla ya kutua juu ya pipa la maji na kuruka tena mpaka chini na kutokomea akiwa amevalia viatu vya jirani. Tukio hilo lilinaswa na kamera za CCTV za jirani yake Maigo saa 12 asubuhi. Adhiambo alionekana akiwa na nguo zilizokuwa na damu akielekea uani.
Kulingana na majirani, sauti ya muziki nyumbani mwa Maigo ilikuwa juu kabla ya kukimya ghafla. Bawabu anasimulia kilichojiri.
Kila kitu
Na hizi makelele hawa watu kwa nini hawakutoka?
walitoka.
Walitoka.
Huyu na huyu side ya huko, hao walikuwa karibu karibu, lakini wengine hawakusikia. Ilikuwa alifungulia ufa kwanza ndio ilileta shida, kelele asubuhi asubuhi. Na hiyo kelele ya ufa, mimi sasa nikauliza hukusikia redio, redio sasa kukuja hivi, ndio nikasikia redio muda kidogo kubisha huko, ilikuwa hata mimi nikipanda hapo juu uone ufungue hii gate ingine, kufungua redio ikazimika. Kumbe ndio ile vile alizima redio akatokelezea ile mlango ya huko. Na sisi tuko huko tunang'ang'ana tunabisha bisha mlango, Eric, Eric, Eric.
Na huyu msichana kumbe anapita huko nyuma hivi.
Adhiambo alirejea nyumbani alikokaa na mamake na ndugu zake wadogo Bombolulu katika mtaa wa Kibera. Baada ya wiki moja mafichoni, alikwenda kutazama mchuano wa soka katika uga wa Riara ambako wenzake walimwelezea kuwa alikuwa akisakwa na picha zake zilikuwa zimetapakaa mtandaoni.
Kukuja hivi nimepata wamechukua ID hapo, wamechukua hiyo nguo ya Anna, wamechukua hiyo longi, wameweka hapa hadi wakapiga picha, wakaenda nayo. Wakauliza huyo mtoto wa dadangu miaka yake, huyo akajaribu kusema mpaka penye alikuwa anasomea Dagoretti. Mimi nikasema ni hiyo. Sasa mimi nikakuja nikasema vile huyu alikuwa anasema nisiseme Anna penye yako na hizo vitu zitakuwa ni wasting time. Wacha tu niseme jirani yangu ni huyu na ni mtoto wake ndio ako na Anna na penye anakaa huko pia sijui. Nikajaribu kuambia Huyo kijana wa huyu mama.
Anakaa kwa mtoto wake.
Aliamua kugeuza maficho na kwenda kwa rafiki yake ambako pia alipatwa na hofu ya kusalitiwa na rafiki huyo.
Malongi ilikuwa hapa kwa kitanda na koti yake ndio ilikuwa hapa kwa kabati.
Adhiambo basi alielekea kwa rafiki mwingine kwa jina Brian alikokaa kwa siku moja kabla ya kufumaniwa na makachero wa DCI siku ya Jumapili, siku ya pili majira ya jioni.
Tukapata ukweli hiyo siku vile walisema wanamtafuta, walimpata, wanasema njia hii ya Olympic. Kama anasema alienda kwa rafiki yake. Huko ndiye alichukuliwa akapelekwa Kilimani. Wengine wananiambia alishikwa roundabout hii ya 42. Sasa mi hapo nikasema huyo dada mmoja akakuja akaniambia msichana akashashikwa ako ndani. Na umejua? Mimi nikamwambia hapana.
Nyumbani mwa Maigo, kulingana na picha zilizochukuliwa baada ya kupatikana kwake, taarifa za mshukiwa mkuu zinasimulia kuwa alimdunga marehemu mara tatu. Ila tulishuhudia majeraha 25 kwenye mwili wa Maigo. Kuna jeraha kubwa chini ya kwapa la kushoto. Kuna majeraha mengine 4 kifuani yanayotofautiana kwa kina. Kuna jeraha kubwa tumboni linalopenyeza hadi mwilini. Majeraha mengine 4 yalionekana kwenye upande wake wa uso wa kushoto, kwenye shavu, macho, sikioni na kichwani. Majeraha mengine matatu upande wa juu wa mkono wa kushoto. Mtindo wa kuenea kwa majeraha yake Maigo kunaashiria mashambulizi yaliyotekelezwa kwa muda mrefu, jambo ambalo haliendani kabisa na kauli za Adhiambo na hivyo kutega kitendawili cha je, iwapo mshukiwa alimdunga marehemu mara tatu, alama hizo zingine 22 zilitoka wapi na zilitekelezwa na nani? Maeneo ya matukio yanaonyesha matumizi ya chombo kikali cha visu na mashambulizi yaliyokuwa makini. Visu viwili vilikuwa kando ya mwili wa Maigo uliokuwa umezingirwa na kidimbwi cha damu. Nyayo za damu zinaonekana kando ya mwili ila hamna damu sebuleni, kuashiria mauaji yake yalifanyika kwa makini, kuashiria mauaji yake yalifanyika kwa makini bila kuchakaza maeneo mengine ya nyumba. Upande wa mashtaka na ule wa mshukiwa bado haujaelewana kuhusu umri wake mshukiwa, huku koti ya Kibera ikiwa na wajibu wa kubaini umri haswa wa mshukiwa. Kikosi cha upekuzi cha KTN kimebaini kupitia cheti cha kuzaliwa kilichotolewa na mkuu wa wilaya Murumbi kutoka eneo la Borabu Nyanza yenye nambari 1192200416 inayothibitisha kuwa Anne Adhiambo alizaliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa Septemba mwaka 2006. Tulimuuliza mamake mzazi umri kamili wa Anne Adhiambo.
Miaka yenye Anna alizaliwa, mi kama mzazi nimezaa sasa hii ni wasichana watano, wawili nilizika huko nyumbani, yeye ni watatu. Sasa kwa miaka mimi nilikuja kama pia niko mgonjwa, mengi sifikiri. Nilikuja nikiangalia vile tulikuwa tunapeleka watoto clinic, birth sina. Haya, nipate penye naweza jua nilimzaa miaka gani, sikuwa naelewa, sijui. Haya, nikajaribu kuguess yangu.
Kama mtoto. Nikasema huyu mtoto amezaliwa 203. Dadangu akakataa, akasema hapana, wewe andika 206 ndio nimtafutie nao birth. Ndio nilienda nikamtafutia nao birth. Nikatoa 2500 hapa. Nikapata Mkisii akanitafutia birth ya mtoto akaniletea. Ndio nikapelekeana shule ya Ana. Ndio akapewa hadi hiyo marks yake yenye alirudi na hivyo tu.
So miaka ulimzaa lini?
Hiyo miaka ya 203. Sasa unajua hiyo watu wa 203 hapo.
Lango hili ndilo Anne Adhiambo ndilo aliweza kutumia kuweza kuingia katika eneo hili, ambapo ilikuwa baada ya kupewa miaka 5 kuweza kuingia hapa kwa kosa la wizi, na baadaye akafanya mtihani wake wa KCPE na kuweza kutokea katika lango hili. Kulingana na stakabadhi za kuweza kuingia katika lango hili ambapo aliweza kufungwa, zinasema kwamba Anne Adhiambo aliweza kuingia mwaka 2017, na kulingana na stakabadhi za eneo hili zinasema kwamba Anne alikuwa na miaka 12. Swali ni je, Anne ana miaka mingapi?
Tulichunguza pia Anne Adhiambo ni nani, na ushahidi wa mama yake na majirani ni wa kushangaza.
Nilianza kumweka nasari nikiwa kwetu. Mama akatutoa nyumbani akatuleta hapa.
Shule gani nasa?
Huko kwetu shule yenye nilikuwa nasomea.
Shule gani?
Jina. Ni Jina Primary.
Oh, inaitwa Jina.
Ni kwetu sasa place nini ya nyumbani yetu. Sasa nikatoka huko nikakuja hapa. Kukuja hapa nikasema huyu mtoto alikuwa nimeshamweka shule. Nataka mutafute nasari hapa karibu awekwe ndani asome. Sasa akasoma soma, nikaona mzungu mmoja ametokelezea. Akakuja kwa nyumba akasema nachukua watoto wako wote watatu niwaweke kwa shule wasome. Akachukua Ana akaweka hapa Ayani nini Olympic. Ana sasa hapo aliingia kama ako class 3, class 4. Sasa kwa hiyo Olympic amejaribu, amejaribu, ameanza kushindwa. Mimi nikasema hapana, Ana hataki masomo huku Kibera ananisumbua. Akachukuliwa na dada yangu akampeleka Ruai. Akaenda akawekwa huko shule Ruai. Huko pia akasoma bado Ruai.
Shule gani?
Huko penye sasa dadangu alikuwa ndio sikuwa najua ni wapi. But pia alisoma. Akasoma soma wakamrudisha. Sasa vile alirudisha mtoto, mimi nikasema haina shida, nitapata tu vile atasoma.
Hiyo ni class?
Hiyo baada ya class 4. Haya, mtoto akakuja tukakaa hapa. Nikajaribu tena nikaongea na huyo Marion. Marion akamchukua. Akarudi Ruai. Vile alirudi Ruai, hakukawia. Marion akapiga simu. Ana ako huko? Nikamwambia su Ana mlichukua, Ana ako tu huko hajarudi huku. Kidogo wakasema Ana ati ameiba. Ameenda shule yenye alikuwa anasoma akiwa na anti yake. Ameibia huko. Sasa hawa wakakuja askari wawili, mama na baba, wakakuja kuniletea ripoti ya Ana vizuri. Ndio yenye mimi nikasema hao walimu wakasema vile huyu mtoto wake alikuja, aliingia tu kwa gate tukapata Ana ndio amekuja kutusalamia, tukasalamia tu mtoto vizuri. Tukamjua, akatujua, na ile ya mwisho ya kutoka ndio hatujui vile tena alirudi akaingia kwa ofisi akatoa 19,000. Sasa kwa hii 19,000 alirudi penye alikuwa huko Ruai kwa huyo mzungu. Kwa hao watoto wema penye walichukuliwa. Huyo mzungu alishajua Ana amekosea, akashika mfuko zake akapata 15,000, 4,000 ishatumika. Wakakuja mpaka hapa na mtoto au maskari wawili, wakasema mtoto wako tunamshika, tunampeleka akae kidogo kwa jela miaka 4. Si tukakaa na mtoto hapa, tukasukuma masiku. Walimu wakanipigia. Nikamwambia Ana ndio yeye alikuja, walikuwa wanatafuta kama kuna mtu alikuja nao rafiki. Nikamwambia Ana alikuja peke yake. Kama maybe walipoachana nje hatujui. Kuna msichana mmoja walikuwa wanatafuta, Ana akakataa akasema hakukuja na yeye hapa. Hiyo siku ilifika penye tunaongea na walimu hivyo, kuna vile alishakosea huko. Alienda kwa jirani akaiba. Kaiba simu na pesa 2500.
Sasa nikasema walimu waliniambia Anna amechange. But by the way, vile alishafunga akikuja, marks yake tuliangalia, akakuja na hiyo marks ya class 8. Kaona amekuja na 189. Kasema na hii si nataka wale wako na pesa ndio wakutafutie hii nini form 1 uingie. Hii marks yako ndogo na hizi mashule zenye tuko hizi ni ngumu upate shule Anna saa hii. Utafanya aje? Mimi nikajaribu kupigia sponsor yake ili kama anaweza nisaidie mtoto akae kwa hiyo form 1. Akasema hapana, Anna hatasoma. Wacha tu nikuambie kama mzazi wa Anna. Anna hatasoma, na hata kama ni masomo, hata kama ni nini, mtatoa pesa mlipie mtoto na hata so. Mtafutie mtoto kitu yenye anaweza fanya kama course hivi. Tafuta course yote yenye ataweza fanya kitu afa.
Katika uchunguzi wetu tuliingia ndani ya kituo hiki ili kujua jinsi Anne alivyoishi kwenye taasisi hii.
So wakati alishikwa, na alisema vile aliiba hiyo pesa, na ule mzungu hata ndiye amweke ndani, alimweka ndiye asaidike because alimpenda. Si ati alimweka ati alitaka kumsaidia, alitaka rehabilitate ndio baadaye afanye nini, pick up na yeye amsaidie.
So akamwibia,
Akamwibia 20,000.
ndio akakuja
Na apart from that alikuwa ameibaiba tu pesa na kukataa shule. Alikuwa alianza kuibaiba, so si hiyo mara ya kwanza ati aliiba 20,000. Ukiona mtu anaiba 20,000 mtu amegraduate, si kitu ya kujaribu.
So akakuja hapa for those years zenye amefungwa and then bado akaiba hapa.
Hata huku aliiba.
Na alikuwa anaiba, anaingia kwa store, unaona ile store?
Hapa ni kufungwa kweli, hapa ni rehabilitation.
Anaingia pale. Hapa si kufungwa tena.
Oh, hapa ni rehabilitation.
Alishafungwa.
Aha.
Alipelekwa remand kwanza.
Aha.
Nairobi Children's Remand Home. Iko Kabete.
Na Nairobi tena.
Pia tulizungumza na walimu wake Adhiambo ambao hawakutaka kutajwa katika upekuzi huu.
Ati?
Kesi ya Anne ilikuwa ni criminal case.
Akikuja hapa.
Hakukuwa minor offender. Sasa alikuwa ni criminal case na alikuwa amewekwa under probation for some time. So ni kushindikana, alishindikana
Alikuwa ameibia mzungu.
Yeah.
Anne alikuwa na sponsor.
Alikuwa kwa home.
Sponsor wake alikuwa anaitwa Marion. Marion alikuwa na home Ruai Children's Home.
Aha.
No sponsor, huyu sponsor alitaka sana kusaidia Anne.
Kuna home ya Marion huko.
Alitamani sana hata after Anne ameletwa hapa alikuwa anamfuatilia. Anna ni kumshinda, alimshinda akanawa mikono.
Kana.
But ndio Anne kuja hapa, there's a time Anne alienda kutembelea huyo sponsor wa huyo Marion.
Marion.
Mwanamke ama mwanaume?
Ni mwanamke anaitwa Marion.
Mwanamke.
Akatembelea walimu wameenda class, Anne akarudi akaibia huyu mama 20,000. Out of 20,000 Anna sio ilipatikana na 2,000 imebaki ama 1,000. Alikula hiyo yote.
Walithibitisha kwamba Anne Adhiambo alianza tabia ya ukatili dhidi ya wanyama akiwa katika kituo hiki cha kurekebisha tabia cha Dagoretti.
Mpaka akafika to that
But Anne alikuwa mtu aggressive. Unaona, Anne ingefika ni panya ziko kwa store waambiwe panya wagonge. Anne aka make sure amezigonga mpaka imekufa.
Monde kabisa.
Alikuwa na monda kabisa. Hataki.
Na hata ogopi, atashika na mkono anaenda atupe huko.
Niliambiwa ati alikuwa anakuta wamegonga imekufa, ana make sure ameua properly, anarudi kugonga.
Si ndio?
So that's what really informed me, nikajua anaweza kuwa alidunga hiyo kisu.
Ana anaweza.
Because how do you find panya imekufa na unarudi kuigonga vizuri?
Na mpaka alikuwa anapiga mama yake.
Nilikuwa nataka
Ana alikuwa anapiga mama yake.
Ndio.
Nyinyi mlijuaje Ana alikuwa anapiga
Si mama, si alikuja hapa.
Ili communicate.
Hata after Anna ametoroka kutoka hapa, mama akapiga simu akasema, Anna alikuja na Anna ananichapa, Anna ananipiga.
Wakasikia habari yangu ne yenye mtoto yenye alimpiga na mama, akasema ati ulienda kupiga mama yako na mawe. Hebu tuko hapa kama walimu wako, chukua hii mawe umpige nayo sasa vizuri ndio tuone. Kasema hapana, huyu mama anadanganya, sikufanya hivyo. Walimu wakanipea habari yake, mtoto wako pia ni msumbuko. Ujue huku shule kuna makosa amefanya bila alitoroka kikuja Kibera.
Na huko hiyo siku alikuja hapa saa 6 usiku inaelekea saa 7. Ndio nikasema tutakuwa tunafaa haribu fare. Mtu akupeleke fare mingi tena arudi. Tena sasa ufike hapa, shida ni nini? Mimi nikapigia walimu simu haraka haraka. Msichana shida yake ni nini anaingia mpaka saa mbaya na ni mtoto yenye nimejua bado sio mtoto mkubwa. Walimu pia wakastuka wakasema ana alikuwa ametudanganya. Huko ameiba 1000 kwa ofisi ya mwalimu na ameenda kwa nini domu ya watoto akakata masheets na wembe. Na huku alichukua ndoo kama ametoka kwa nje ya gate kama mtu mwenye anaenda kwa shamba ya mboga nje. Amedanganya walimu ati anaenda kumwaga maji kwa shamba kwa mboga nje. Walimu si wamengoja ati mwalimu mtoto ako kwa shamba pale anamwaga maji. Kumbe mtu alitoa uniform ameweka hapa kwa hii ndoo, amewacha hapa kwa shamba, yeye amerudi Kibera.
Lakini mbaya zaidi, hakimu Kanye Kimondo aliahirisha kesi ya Anne Adhiambo hadi Novemba 8 mwaka 2023 katika mahakama ya Kibera chini ya hakimu mwenza Diana Kavetsa na kumuonya kuhusu madhara yake ya kukiri kwa mauaji. Anne alikuwa amekiri kosa la mauaji ya Maigo na alipelekwa katika gereza la wanawake la Lang'ata ili kutafakari upya ungamo lake. Hata hivyo, Anne Adhiambo alibadilisha ombi lake katika mahakama ya Kibera akidai kwamba alilazimishwa kukiri. Kesi hiyo iliahirishwa hadi Disemba 14 mwaka 2023. Kitendawili cha mauaji ya Maigo kinazidi kuwa kigumu huku ushahidi mpya ukiibuka. Ni wauaji wangapi walihusika katika tukio la kumdunga visu kikatili Maigo ambaye alipatikana na majeraha 25 mwilini mwake, huku mtuhumiwa mkuu akikiri kumdunga mara tatu pekee? Je, Anne Adhiambo alikuwa mwathirika au muuaji? Je, Anne ni muongo au msema kweli? Ni watu wepi ambao Maigo alikutana nao katika mgahawa wa Gecko kabla ya kifo chake na nia yao ilikuwa nini?
Naam, huku majasusi na wapelelezi wakiendelea kubaini ni kipi kiliweza kummaliza ama ni yupi ama ni nani aliweza kummaliza Eric Maigo katika majengo haya ya Woodley Annex hapa. Maswali yanazidi kuibuka. Ni kiini kipi ambacho kiliweza kufanyika ama ni kiini kipi ambacho kiliweza kukua kikafanya na kuhakikisha kwamba Eric Maigo ameweza kupoteza maisha yake? Ode Francis, KTN News, Nairobi.